Matokeo mabovu ya Simba Sports Club. Ila sisi kama Simba tukiamua jambo letu mpaka sasa hivi saa 7 hapa foleni ni kubwa, lakini walinzi angalia amekaa tu, sio wanaogopa GB 64.
Kwanza
Yaani kuna muda nahisi wanamuogopa GB 64 hawa watu wa Yanga. Yaani sio, unanielewa?
ninachosikia kwamba kama wanasema mmehofia mechi, mnaihofia sana.
Sisi tutafanya mechi wapi? Sisi wana Simba tuna kesi mbili. Kwanza tumfunge mtani.
Ndio.
Leo tuamke mashabiki wa Simba tukamwombee lazi GB 64 polisi atoke Central aje angalie biliani. Ila nasikia alitoka jana, ila sijajua taarifa hazijawekwa official. Yaani kama ametoka inshallah leo namkaribisha GB 64 tunashinda. Sasa wana Yanga wanaogopa nini? Mechi yao foleni hamna, na mechi saa 11. Kisheria mechi ingekuwa saa 1. Mida hii mimi siwezi nikawajaji wana Yanga. Ila mechi saa 11 sasa hivi inaelekea saa 7. Watu hawaji afu waoga. Hivi kwa nini Ahmed Ally amekaa kimya? Angepiga hata promo.
Mwananchi, tumsikize mwananchi anajibu kitu gani?
Umesikia? Huyu anasema Ahmed Ally kaa kimya, sio kweli. Huyu anajua ana kiswaswadu. Aingia kwenye mtandao, Ahmed Ally kaandika, yani mara hii ni kifungo tena 4 na Yanga.
Sawa, na kiswaswadu. Ameandika hajaongea.
Anajiuzulu.
Ah, kumbe kaandika.
Kwani kuandika na kuongea ndio yale yale?
Sasa kuna kuzungumza.
Kaandika nani, kaongea nani?
Unajua nataka nikwambie. Unapozungumza na kuandika vitu tofauti.
Kwani wewe hapo umeandika hiyo, umezungumza umeandika?
Nielewe, ngoja, subiri, listen to me. Tulia kidogo. Kiingereza kidogo na maisha nende. Nielewe.
No problem. Yeah.
Unaweza ukawa umeandika, wengine hawajui kusoma. Ila ukitamka, sasa sio kweli vipi?
Sio kweli.
Kuna viziwi, kuna vipofu, jamaa vipi?
Wewe hujui kusoma? Wewe hujui kusoma?
Mimi naweza nikaa najua kusoma lakini kuna mwenzangu hajui. Ila Ahmed Ally akiunguruma, Simba anacheza, mtu anasikia Simba anaenda kumwambia jirani. Sasa wewe, mimi mnachonishangaza watu wa Yanga, unajua sometimes sikatai, ubunifu wao ni mzuri, wamekuja na Wazee Day, lakini baada ya kusema Wazee Day wameoneka vijana wakina Movic, mwisho wa siku apate washindwe kuoa, wanaonekana wazee. Movic atatembea na lungu, Godi Yanga, Jimmy Kindoki, nini sasa? Mpe sifa mzee wake, mpe wazifu mzee. Sisi hatuna mambo ya uzee. Sisi kwanza sitaki mambo ya uzee kwa sababu unaita wazee day wanakuja vijana. Godi Yanga huyo nini sasa? Wape sifa zao wazee. Kikubwa Ally Kamwe ajifunze kwa Ahmed Ally, sikatai. Kijana ni blazangu anapiga kazi, ila ajifunze kwa mashine. Yule jamaa ni mashine kweli. Si unanielewa?
Semaji la CAF.
Yule ni semaji kweli la kafu. Yule jamaa hata timu ikifungwa, mimi sikufichi. Unaweza kumuuliza swali hapa akakwambia wewe mwandishi wewe ni mzuri. Imradi usimuulize tena.
Unakubaliana naye kwamba Ally Kamwe ajifunze kwa Ahmed Ally?
Narudia tena mwanzo, kuongea ndo kawaida yao.
Ongea ukweli.
Vitendo vinafanyika hapo dimbani. Saa 11 kamili.
Mbona ueleweki saa 9 umepagawa eh?
Ukosea wewe mwenyewe mwanzo ulikosea, sema sijakukosoa.
Sisi tunashinda.
Umeona?
Mimi nashinda.
Yeye kakosea mwanzo sijamkosoa. Kama sisi tulivyo wastaarabu yani. Ila yeye kwa sababu mimi nimekosea ndio inaonekana yeye ndo anajua sana. Ila yeye kakosea mwanzo sijamkosoa.
Saa ngapi umesema?
Saa 11 saa kamili hapo.
Saa 11 kamili.
Tukutane hapo dimbani.
Sasa mimi nakuahidi na ninaendelea kusisitiza, wana Simba ambao mnakuja uwanjani, msiogope matokeo, kwa sababu mechi ya leo inshallah Mwenyezi Mungu ana bless kabisa.
Ndio.
Achana na kwamba simu zishapigwa Sumbawanga, si Chamanzi, sio Mbande, si Mtwara, ila leo inshallah Young Africa naweza kutoka. Kwa sababu gani? Hatuna cha kupoteza. Tukilingana na matokeo yetu tunayo ni magumu, na tushatolewa FA, tushapagawa. Cha msingi kombe letu kwa ajili ya kumtoa GB 64 Lumande kule ndani kule Lumande kule,
Ndio.
Ndio.
lazima leo tushinde ili maneno ya GB 64 yasifanye kazi.
Kuna
Tusiposhinda kweli GB 64 atakuwa amefikisha ujumbe asilimia 95.5 kasoro 5 za wananchi.
hivi ni kweli mashabiki wa Simba wamekuja Benjamin Mkapa wamevaa nguo za nyumbani, wameshindwa kuvaa nguo zao za timu?
Amna, unajua hapa nataka nikupe siri moja.
Wamejificha, wamejificha.
Huyu atakuwa bado ni kijana.
Ndio.
Umeona? Hakuna mwana Simba anayejificha. Ukimuona mtu kavaa labda koti zake, labda kama mzee wangu hapa. Mzee huyu huwezi jua ana matatizo ya kifua, ya moyo, umeona? Mzee hana shida. Mzee katia uzi wake wa mnyama, kapiga koti lake, umeona? Alafu sasa sisi wazee leo ndo tunawatumia. Wao wameweka wazee day, sisi tunawatumia hawa. Ndio maana mzee tumewaambia kabisa usivae jezi usijionyeshe.
Wazee.
Bora uonekane muoga.
Wewe ndio umewaambia?
Umeona?
Wewe ndio umezungumza usivae jezi?
Kwa hiyo sisi tunasema asilimia 95.5 Simba leo anashinda, na inshallah GB 64 kama hajatolewa leo, kesho inshallah Atatolewa.
Neno la mwisho kwa
Sasa mimi naongea 190% na 100.
Hakuna hiyo.
3-0.
Hakuna.
3-0.
Anakufa.
Unakubaliana naye?
Kwa sababu amesema 100% na 100. Yaani wewe haelewi. Asilimia zinapungua, zina adjust, zinakaa level, zinagongana. Umeona eh? Sasa wewe haelewi hata maana ya asilimia.
Kwani 100 na 100 sio level?
Ila kwa sababu amesema 100 na 100, acha tuishi kwenye 100 na 100 yeye.
Basi shukrani.
Inshallah.
Mimi kama mshabiki wa Simba na mwanachama mwandamizi nimejiandaa vizuri. Pamoja mpaka sasa hivi, tofauti na dabi zote zilizopita tunazokujaga hapa uwanjani, bado sehemu bado ni uwanjani ni kweupe. Na hii ni pressure ya watu tu kuogopa hii mechi pande zote mbili. Maana ningekuja ningeona upande wa pili wamekuwa wengi, afu sisi wachache, ningeona sisi tunaogopa mchezo. Lakini hata wao pia wako wachache uwanjani mpaka sasa. Sasa hizi ni saa 4:30 kuelekea saa 5.
Na takriban mechi 4 au 3 hamjapata matokeo mazuri. Mnakwenda katika mchezo huu wa dabi na Yanga inaonekana iko imara pande zote. Tumeona michezo yao takriban mitatu, wamewakosa wachezaji wao lakini wamepata matokeo mazuri. Mnakwenda kukutana naye mtu wa namna hiyo. Wewe kama mshabiki kindakindaki wa Simba, mchezo huu unakwenda kuupa alama gani?
Mchezo huu kwangu mimi nauangalia kwa nyanja asilimia kubwa kama mbili hivi. Tukiangalia mashindano ya klabu bingwa ambayo tumetoka wote robo finali, tumeishia pale, tumerudi. Kila mmoja performance yake ameona alivyocheza. Nimeona waandishi wengi wamewapa wananchi kwamba wamepambana na Mamelodi kupata sare ndani ya dakika 180 Benjamin Mkapa na kule South Africa. Lakini binafsi wao wamewapa nafasi kubwa kwamba wameonekana wamepambana kumzuia Mamelodi asipate goli. Ni kweli Mamelodi hajapata goli ndani ya dakika 90. Lakini ukiangalia performance ya wananchi haikuwa nzuri. Umeona bwana, haikuwa nzuri kwa sababu wao umiliki wa mpira wamemiliki kama 53% ndani ya mechi mbili. Alafu jamaa wale wamemiliki zaidi 100% kama na 40 ndani ya mechi mbili. Maana walikuwa ni bora zaidi pamoja kuweka mpira kambani. Lakini sisi performance yetu ilikuwa nzuri Benjamin Mkapa na ilikuwa nzuri kule kule Cairo. Pamoja wametufunga magoli matatu nje ndani. Lakini binafsi tunarudi kwenye ligi kuu. Ligi kuu ni watu ambao tunafahamiana. Tofauti na mashindano ya klabu bingwa. Tunawaambia kwamba walitufunga goli 5. Nikukumbuka mara mwisho wao kutufunga goli 5 ni mwaka 78. Hawajatufunga tena goli 5. Wamekuja kutufunga goli 5 mwaka 2024. Na waahidi hii ni mechi ya mkondo wa pili. Sawa? Leo wasije kwa matokeo. Waje wakijiandaa wanacheza na mkubwa mwenzao. Sababu mechi wamewapa wazee. Sasa ina maana gani kuwapa wazee? Maana wao mechi wameishindwa. Na ndio maana wamewapa wazee day. Sasa na sisi tumekuja kwa sababu sisi ni waalikwa. Kwa hiyo tumealikwa kwenye shughuli ya wazee. Kwa hiyo tutaona wazee leo watatuambia jambo gani?
Na katika maandalizi ya mchezo huu Simba imeonekana ikiwa tulivu kabisa, yani imepoa. Hata katika mitandao ya kijamii hatuoni zile amsha amsha, pengine wanahofia. Na tukirudi katika timu yako ya Simba, mmekuwa mkiruhusu sana magoli katika safu ya ulinzi, mnaruhusu magoli na kupata magoli ni shida. Pengine changamoto sasa katika klabu ya Simba ni ipi haswa? Mmekuwa mnaruhusu magoli, vile vile mnashindwa kupata magoli. Changamoto kubwa sasa wewe unayoiona kama mshabiki ni ipi kubwa?
Changamoto kubwa ninaiona mimi ni sisi wana Simba kwanza hatuna umoja. Simba saizi imegawanyika vipande vipande. Na inaweza ikawa na makundi hata 10 kwa sasa. Sasa hatuwezi kujenga Simba na katika kauli yetu mbiu ni Simba nguvu moja. Haiwezi kuwa nguvu moja kama mkiwa kila mtu anajenga upande wake. Nyumba moja inakutana mafundi 10, kila fundi ana slogan ya kujenga ile nyumba. Kwa hiyo haiwezi kuwa nyumba bora hata siku moja. Kwa hiyo binafsi tunalitambua hilo na tunajua tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa tumepoteza jumla ya goli 5-1. Tunalifahamu vizuri na wao wanaona sisi kama mwembe wao wa uani. Lakini kuelekea hii mechi hizi siku tatu za mwisho kuelekea hii mechi, mimi nilikuwa sipo Dar es Salaam, lakini nimeingia Dar es Salaam sioni joto la dabi. Wamepoa, sijui mbona wananchi wamepoa na ndio mechi ya kwao. Kwa nini hawazungumzi? Na ukiuliza hata msemaji wao unamsikia jinsi anavyozungumza. Anasema mechi ni ngumu, wanajua wanaenda kupambana kwenye mechi hii ili wapate pointi 3 ili waweze kutangaza ubingwa, kwa sababu wakishinda leo wana 80% za kuwa mabingwa, kwa sababu watakuwa washatuzidi pointi 9. Umeona bwana? Lakini wakipoteza leo, maana sisi tukishinda kipolo, tukiwa michezo sawa, maana itakuwa wanatudai pointi 3 tu. Kwa hiyo na sisi mchezo tunauhitaji. Kikubwa ninachokiona mimi kwa benchi langu la ufundi, awe makini Benchika, asiwe na hofu. Wachezaji wote waliosajiliwa Simba wana uwezo wa kucheza Simba, asiangalie majina. Sawa, mechi ya leo haitaki kuangalia majina, angalia mchezaji ambaye ana performance nzuri mazoezini, ampange siku ya leo atatupa matokeo.